Huku Kenya ikiendeleza juhudi za kuimarisha mpango wa afya kwa wote, changamoto za utekelezaji zimekuwa mzigo mzito kwa wagonjwa. Hii ni kufuatia kusitishwa kwa huduma za afya kupitia bima ya SHA katika hospitali za binafsi na zile za vijijini chini ya muungano wa rufaa. Kwenye vituo vya afya, taswira ni ya wagonjwa wanaohangaika huku vituo vya afya vikilalamikia malimbikizi ya madeni. Fatuma Bugu anaoketwa taarifa hii.
Mpango wa bima ya afya ya jamii SHA ulikusudiwa kupunguza mzigo wa gharama za matibabu kwa Wakenya, lakini kusitishwa kwa huduma za afya katika hospitali binafsi chini ya muungano wa rufaa kumeacha wagonjwa wakihangaika. Baadhi ya Wakenya waliofika hospitalini walilazimika kulipa fedha kabla ya kuhudumiwa, hali iliyowaacha njia panda.
Tulipeleka mgonjwa wetu hospitali ingine hapo Pipeline, kapatikana ako na shida kidogo, so akafanyiwa referral kwenda hospitali ingine ambapo ni private. So kufika huko akatuambia before ashughulikie mgonjwa wetu, we to pay some amount kwa sababu SHA haifanyi. So wakasema tulipe 13,200 ndio ashughulikiwe. Sasa tukaanza kuomba omba hadi late hours ndio at least tukapata hizo pesa tukalipa, ndo akamweka CS.
Hata kwa mtandao unaona president anasema kwamba saa ni bure, endeni hospitali utibiwe bure. Nimekuja hospitali nitibiwe bure na saa yangu ile nalipa malipo yangu, sijatibiwa bure.
Visa hivi ni kiduchu cha mahangaiko ya Wakenya wengi hivi sasa, baadhi wakidai walilazimika kukopa au kuahirisha matibabu muhimu kwa sababu hawana fedha za dharura.
Niliambiwa ni admission, niliambiwa nilipe 5000. Hiyo 5000 sikukuwa nayo. Nikaomba nikalipa 1000. Hiyo 1000 nilipa ilikuwa kama deposit. Sasa siku ya kudischarge ndio nafaa nilipe hiyo 4000, alafu ingine ya madawa tu ndio nitoke hosi, of which hiyo pesa sina.
Kulingana na baadhi ya hospitali zilizo chini ya rufaa, madeni yao yamekwama serikalini kwa miezi kadhaa, hali iliyowafanya kushindwa kuendelea kuhudumia wagonjwa bila malipo.
That they were going to open the portal so that the rejected claims would be resubmitted. But the only portal that has been opened is for the maternity services. The other inpatient services, the portal has not been opened, so we cannot resubmit. And you get, like, I know of a colleague around this place in Mombasa who is owed 6 million. Honestly, how do you operate if somebody is keeping your debt of 6 million shillings? So it becomes very difficult.
Kwa sasa hospitali binafsi zinasema zitaendelea kutoa huduma za dharura pekee huku zikisubiri suluhu kati yao na serikali, lakini kwa wagonjwa, mzigo wa gharama zisizotarajiwa umeendelea kuwa kikwazo kikuu katika safari ya kupata matibabu. Wakati serikali ikisisitiza kujitolea kwake kwa mpango wa afya kwa wote, swali linasalia ni moja. Je, wananchi wataendelea kuamini mfumo huu iwapo changamoto hizi hazitatatuliwa haraka? Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.